Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa kisiasa sasa wameanza matamshi yanayoonekana kuchochea jamii haswa kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Katika kaunti ya Trans Nzoia, spika wa bunge Moses Wetangula alizungumzia haja ya jamii moja kumsaidia Rais Ruto dhidi ya wapinzani wake. Na katika kaunti ya Nakuru, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago naye pia alikuwa na semi sawia, akisema kuwa baadhi ya jamii zinamuonea kinyongo Rais William Ruto kwa sababu za kikabila.
Nyinyi ndugu zetu wa Trans Nzoia, hasa jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio namzaa William Ruto, na mumeona vile anachezewa. The first and last line of defense ya rais wetu. Mtu akija hapa na maneno ambaye haeleweki, mwambie wewe, ngojea wakati wako ukifika, utasema maneno yako.
We, the Kalenjin nation, delayed the colonization of this country by 15 years. Wazungu wangekuwa hii dunia by 1905. Sisi ndio tulifanya wakakosa kufika mpaka 20s. Wewe unatuambia tulipigania uhuru. If you continue, and I want to caution the Mount Kenya nation. Mukiendelea namna hiyo, we are going to do an audit of what has happened in this country for the last 10 years.